Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Uingereza yaahidi kuunga mkono mikakati ya nishati ya kijani kibichi barani Afrika katika mkutano uliomalizika hivi punde wa uwekezaji Afrika barani Afrika. Baadaye tunaangazia njia za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona katika sehemu za kazi, na kisha tunakujuza jinsi wakulima nchini Tanzania wanavyochuma hela kutokana na uzalishaji wa zao la vanila. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Karibu, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Uingereza imetangaza takriban dola bilioni 11 za uwekezaji kila mwaka kwa nchi zinazoendelea ifikapo mwaka 2025 katika kilele cha mkutano wa uwekezaji wa Afrika uliomalizika hivi punde. Fedha hizo zitaelekezwa katika kupiga jeki juhudi za nishati za kijani kibichi. Uingereza pia inapanga kuzindua mpango mpya wa biashara baadaye mwaka huu ili kuhakikisha kuwa biashara za Uingereza zinaweza kuendelea kufanya biashara ndani na nje ya bara bila usumbufu wowote kutokana na Uingereza kujiondoa katika muungano wa bara Europa. Tuachane na hayo. Utafanyaje iwapo mfanyikazi wako au mwenzako kazini anapopatikana ameambukizwa COVID-19? Mojawapo sasa ya njia za kukabiliana na hali ni mtu kujiweka karantini, kupumzika kwa muda na hata kukabidhi wafanyikazi wengine majukumu yake. Lakini tafakari hili, wewe ni msimamizi na kila mtu kazini ameambukizwa virusi vya korona, utafanyaje? Ni jambo la kawaida. Sasa Sara kupitia mtandao wa Twitter anasema kwamba kila mtu afisini mwake wameambukizwa virusi vya korona na kwamba ofisi yake ni ndogo mno na hawawezi kufanya kazi wakiwa nyumbani. Hali hii inasababisha wengi kufanya kazi ndani ya muda wa ziada, kama hapa Erin anavyoarifu, anasema kwamba yeye amefanya kazi kwa masaa 35. Kando na masaa marefu, hali hii inaongeza gharama zaidi, kama anavyodai Kali kupitia mtandao hapa wa Twitter. Anasema kwamba nikimnukuu, amenakili kila mahali kukiwa na ripoti kwamba zaidi ya raia milioni 11 nchini Marekani hawakufanya kazi katika kipindi fulani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona au kuuguza mgonjwa aliye na COVID-19. Aidha, wiki iliyopita pekee wafanyakazi milioni 5 walilazimika kukaa nyumbani. Hebu tafakari athari kama hizi mbaya kwenye uchumi. Barani Afrika kwa sasa tuko na wagonjwa milioni 10.4 ambao wana korona dhidi ya watu milioni 453 walioajiriwa barani Afrika ambao wako katika sekta isiyo rasmi. Mapema nilizungumza na Lilian Ngala, mtaalamu wa usimamizi wa watu. Nilianza kwa kumuuliza iwapo kunapotokea mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona kazini kwa wakati mmoja, wakurugenzi wanatakiwa kuchukua mikakati gani? Tumsikize.
Kunapokuwa na hiyo janga la corona maybe ama virus katika ofisi, kitu muhimu ya kwanza kwa wasimamizi wa kazi ni kuhakikisha kwamba wafanyikazi wamekuwa protected from further hiyo spread. So kitu ya kwanza wanafaa kufanya ni hiyo sehemu ambapo au walikuwa wameketi ama walikuwa wanafanyia kazi imefungwa, ambapo hakuna mwingine tena anatumikia hapo. Sasa wakati imefungwa hapo, inabidi wa disinfect, waioshe kamili, and then pia hao ambao wamekuwa affected wapelekwe testing. Hiyo unapata kama companies ama hiyo biashara mwenyewe anafaa kuwapeleka wafanyiwe testing, and then ile wale pia walikuwa na karibu walikuwa na maybe close contact nao pia wao wafanyiwe testing. Wakifanya hivyo, unapata sasa hiyo janga haita spread sana hiyo coronavirus.
Tunaona kwamba mataifa mengi ya Afrika yametoka katika ile hali ya kwamba wametoka katika hali ya kufunga maeneo, nchi na hali kadhalika, na japo tumetoka katika hali hiyo, tunaona kwamba visa vya uviko 19 vinaendelea kupanda. Tujikinge vipi hasa katika sehemu za kazi?
Hatuwezi funga kazi, kazi lazima iendelee because hata tukifunga inamaanisha then economies pia zitaumia. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunafanya ni tunaweza kuwa na kitu inaitwa maybe tuna change arrangements za kufanya kazi, kuwe na shifts, kuwe na hybrid system ambapo kuna wale wanaingia maybe kwa wiki mzima and then kuna wale wanabaki nyumbani. Wakifanya hivyo then kama kuna janga lolote ama kuna spread yoyote kwa corona, inamaanisha kuna wale wataendeleza hiyo kazi, kuna hiyo business continuity kama kawaida. Lakini tukiwa na wote wamekuja wote kazini, then inakuwa vigumu sana wakati kuna hiyo corona ama kuna hiyo infection in the company. So ningewaahidi wafanyikazi ama wenye biashara ama makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wame change how they are doing their businesses, how they are conducting or they are operating their businesses. Wa make sure kuna arrangement ya shifts, kuna hiyo remote working especially kwa wale sio lazima wakuje kazi kila wakati ama kila siku. Watu wa back office they can work from home. So unapata vitu kama hizo inazuia kiasi kwa hiyo ama kuchangia hiyo matokeo ya corona.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kenya imepiga marufuku uuzaji wa vyuma vikuukuu katika juhudi za kumaliza kile ambacho serikali imesema ni kuongezeka kwa visa vya uharibifu wa mitambo muhimu vya umma. Hii ni kama vyuma vya reli, vya SGR na nyaya za kusambaza nguvu za umeme. Wiki iliyopita maeneo mengi yalikosa umeme kwa muda wa masaa kadhaa, huku ikiashiriwa kuwa ilikuwa ni kwa sababu ya uharibifu wa nyaya za kusambaza umeme. Mjumbe mpya wa Marekani katika pembe ya Afrika David Satterfield alikutana na maafisa wa Ethiopia Alhamisi hii katika harakati za kumaliza mzozo wa Tigray ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wakati huo huo, waziri wa Uingereza wa Afrika Vicky Ford alikutana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na kutangaza ufadhili wa zaidi ya dola milioni 12 kusaidia waathiriwa wa vita vya Tigray. Na Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo wa dola milioni 750 kwa Afrika Kusini ikilenga kusaidia kufufua uchumi wa taifa hilo ambalo umeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19. Afrika Kusini imekumbwa na mawimbi manne ya maambukizi ambayo yameua takriban watu 94,000 na kuambukiza wengine milioni 3.5. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde uzalishaji wa zao la vanila nchini Tanzania. Tuelekee Tanzania. Kwa miaka mingi sasa taifa la Madagascar limekuwa likifurahia ukiritimba wa uzalishaji wa zao la vanila, ikizalisha asilimia 80 ya jumla ya hitaji ya zao hilo duniani kote. Lakini wakulima nchini Tanzania ambao hapo awali walizingatia mazao mengine kama vile kahawa na ndizi, sasa wanageukia mmea wa vanila unaoitwa malkia wa viungo, wakitarajia kupata sehemu ya mkate huo. Mwanahabari wa BBC David Nkya anaarifu zaidi.
Katika mkoa wa Kilimanjaro, wakulima wapo tayari kuvuna moja ya ladha maarufu na ghali zaidi duniani, vanila. Zao hili lilianza kupandwa hapa karibu muongo mmoja uliopita, huku likileta neema kwa mamia ya wakulima akiwemo Salome Shaw.
Nimeamua kuwa mkulima wa vanila ili inikomboe, maana na watoto wa shule na wajukuu, ili nipate namna ya kuishi.
Tuambie ni kitu gani ambacho kilikusukuma na kuamua kuanza kulima vanila?
Kilichonisukuma, yani kahawa ilishuka mno. Sasa iliposhuka ikawa sasa kuna watu kampuni ililete miche ya vanila huku kutoka Kenya. Tukasema acha tujaribishe. Basi ndio tulianza kuotesha vanila. Vanila nimelima kwa miaka 3. Kahawa nilikuwa nimelima sana zaidi ya miaka 10. Niliamua kung'oa kahawa maana nilipenda zao la vanila. Mwaka jana niliuza kilo 5, maana zilikuwa hazijazaa vizuri. Mwaka jana ilikuwa ni 25,000.
Tuambie ni changamoto gani kubwa ambazo unakumbana nazo kwenye kulima vanila?
Sasa hivi tunaona imeshuka bei ghafla. Yaani ndio kitu kinashangaza tena. Ina tofauti. Maana si lazima uifuatilie kila saa na kuchimbia na kuilishia. Lakini mgomba ukiotesha huo unaenda moja kwa moja uhangaiki nao.
Zao hili linahitaji uangalifu wa hali ya juu na wa mara kwa mara. Zaidi ya hayo, huvunwa mara moja tu kwa mwaka na wakulima wana muda mfupi wa kufanya uchavushaji wa kila ua, mchakato ambao ni maridadi kabisa. Baada ya kukomaa na kuvunwa, maganda yanapaswa kuwekwa dawa, kukaushwa kwa kiwango cha chini cha miezi 6. Ili kufanya hivyo, wakulima wanahitaji mafunzo muhimu. Pia kuna suala la soko, haswa kwa mkoa ambao kwa miongo kadhaa iliyopita umekuwa ukizingatia mauzo mengine ya kiuchumi. Kampuni moja ya mkoani hapa inajaribu kuziba pengo hilo.
Tunapokea vanila kutoka kwa wakulima. Zikifika kiwandani kwetu, cha kwanza tunachofanya tunazipima uzito kuhakikisha kwamba ziko sawa. Tunaziosha. Tukiziosha tunapunguza uchafu wa mashambani. Tukishaziosha tunazitakatisha kwa kutumia ethanol. Tukishamaliza kuzitakatisha tunazichukua tunazichemsha. Tukishazichemsha tunaziweka kwenye container ambalo ile container lina joto la 50% na unyevunyevu wa asilimia zaidi ya 80. Baada ya hapo tunazichukua tunazipeleka sasa kwenye kiwanda ambacho ndo hapo tunapata vanila za kimiminika. Hiyo vanilla extract ndo tunayopaki na kuuza. Shughuli zetu ni rafiki kwa mazingira. Baada ya uzalishaji wa vanila, makapi yanayobaki tunayauza kwa wateja ambao wanatengeneza ice cream au wanatengeneza yogurt, lakini hamna kitu ambacho tunatupa.
Tuachane na hayo. Afrika Kusini ilijikuta katikati ya mzozo wa COVID uliosababishwa na virusi vya Omicron kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Sasa wanasayansi wanaimani kwamba virusi hivyo vinaelekea kuangamizwa, lakini wanalaumu pia dunia kwa kupuuza ushauri wa nchi hiyo kwamba virusi hivyo havina makali kama ilivyoarifiwa, hasa kutokana na mataifa ya magharibi kuidharau. Na huku kukiwa hakujulikani mwenendo wa virusi hivyo utakuwa upi, kinachotokea Afrika Kusini ni habari nzuri kwa ulimwengu mzima. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Kurudi shule na pengine kurudia maisha ya kawaida Afrika Kusini. Kuvaa barakoa hadharani bado ni jambo la lazima. Lakini virusi aina ya Omicron ambavyo mwanzo viligunduliwa wiki 8 zilizopita hapa vinafifia kwa kasi, na hali hiyo ya matumaini inazidi.
Wacha mambo yarudi hali yake ya kawaida. Ikiwa watu wanaweza kupata chanjo, sioni ubaya wa hili. Nadhani mambo yanaweza kurudi hali ya kawaida sasa.
Makubaliano ya kisayansi hapa yamekuwa wazi kwa wiki kadhaa sasa. Omicron huambukizwa kwa upesi zaidi, lakini idadi ya vifo siyo ya juu ikilinganishwa na maambukizi ya awali.
Omicron haikuwa na makali kama virusi vya awali.
Tofauti sana.
Yes. Ndiyo, ilikuwa ni rahisi sana kuambukizwa, lakini bila makali, kitu ambacho virusi vinahitaji.
Wanasayansi wa Afrika Kusini walioendesha utafiti kuhusiana na Omicron hawakuchelewa kushirikiana na wenzao kote ulimwenguni kuhusu kile walichogundua. Lakini je, dunia iliwasikiliza?
Nilihisi kulikuwa na hali ya kutoaminiana. Dunia haikutaka kukubali kwamba virusi hivi havitakuwa na makali mno. Kila mtu alitazamia hali mbaya zaidi. Walipoona sivyo, wakaanza kuwa na shaka na kazi yetu kama kisayansi ilifanywa kwa ustadi.
Inaelekea kwamba mataifa tajiri kwa urahisi zaidi wanaweza kuzipokea habari mbaya kutoka kwa mataifa kama Afrika Kusini. Tulipozungumza juu ya Omicron, walifunga mipaka yao dhidi ya wanaotoka Afrika Kusini.
Afrika Kusini imeathiriwa vibaya mno na COVID-19 ikilinganishwa na mataifa mengi, lakini maarifa yake ya kupambana na Omicron yamewapa wengi matumaini.
Majaliwa.